Bwana Yesu asifiwe na wasalimu wote kwa jina kuu la Yesu Kristo aliye hai. Kreal TV tunaungana na rais wetu John Pombe Magufuli kumshukuru sana Mungu kwa kuweza kuongoza mchakato wote wa uchaguzi mpaka kufikia kilele cha leo anaapishwa. Tunaungana na Watanzania wote tukimshukuru Mungu kwa kuweza kumchagua tena kuweza kuliongoza taifa letu kwa miaka mingine mitano, na tukimshukuru pia Mungu in advance kwa miaka ile iliyopita ambayo amefanya mambo makubwa kabisa katika nchi yetu na kila jicho limeyaona. Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili yake, kwa jinsi alivyokwenda tena kumchagua katika hiki kipindi tena. Biblia inasema katika Zaburi 50 sura 23, atoaye dhabihu za kumshukuru Mungu ndiye anayemtukuza, naye atengenezaye mwenendo wake atamwonyesha wokovu wake. Tunaungana na Watanzania wote tukimshukuru Mungu kwa ajili ya nchi yetu, jinsi uchaguzi ulivyokwenda kwa amani pasipo fujo. Kama mnakumbuka clip yetu ya mwisho tuliorusha, tulitangaza Kreal TV maombi ya siku 2 kwa ajili ya kuliombea taifa ili uchaguzi uende kwa amani pasipo fujo yoyote, na Mungu wetu akatujibu. Nashukuru kwa wale Watanzania wote ambao waliweza kuungana na sisi kufunga katika hizo siku 2 na Mungu akatenda. Hakika tunarudi kwake kwa shukrani. Zaburi 106 mstari wa kwanza unasema, haleluya, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Hivyo ni jukumu letu pia kama Watanzania wote mmoja mmoja kuungana na rais wetu kuweza kuendeleza taifa letu katika majukumu alionayo ya taifa. Ukisoma Warumi ile sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 7, nao unasema kila mtu na atii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema, nawe utapata sifa kwake, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema. Haya ni maagizo ambayo yaliwekwa na Mungu mwenyewe. Unapotii mamlaka unamtii Mungu, na unapoiasi mamlaka iliyowekwa na Mungu unamwasi Mungu mwenyewe. Kwa hiyo hili neno limeletwa na Mungu kwa ajili kabisa ya wale waliopewa mamlaka kwenda kutawala katika wadhifa mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania, kuanzia ngazi ya balozi mpaka ngazi ya mheshimiwa. Hivyo tunatakiwa wote tuweze kuwa wanyenyekevu na kuweza kutii mamlaka iliyowekwa na kuweza kutenda matendo mema, maana unavyotenda yale mabaya humwasi tu kiongozi wetu, rais wetu, bali unamwasi na Mungu pia, na asiye wenye mamlaka anastahili hukumu. Kwa hiyo kama unataka uweze kupata sifa njema katika wasifa ulioweka, jitahidi kuyatenda yale matendo mema ambayo yatakuletea sio sifa tu wewe, bali yataleta sifa hata katika ngazi uliowekwa na Mungu na katika taifa letu pia. Biblia inasema katika ile sura Tito sura ya 3 mstari wa kwanza, tuwatii na kuwaheshimu wenye mamlaka na kunyenyekea na kutenda kazi zilizo njema. Hili ni agizo ambalo nimelileta kwa kwenu. Tunapoanza tena awamu hii ya miaka 5, tujitahidi kutenda matendo mema. Sisi kama kanisa, jukumu letu ni kuwaombea nyie watumishi wa Mungu, Mungu aweze kufanya kazi pamoja na nyinyi, na wale waliochaguliwa pia, ili wasije wakatumbuliwa, wajitahidi kutii mamlaka zilizowekwa na Mungu, tuweze kubarikiwa katika taifa letu na kuona tena maendeleo kama tuliyoyaona awamu ya hiyo miaka 5 iliyopita, tuone mengine tena hii miaka 5 zaidi na zaidi katika taifa letu, ili taifa letu liwe la baraka. Naungana na Watanzania wote kumshukuru Mungu kwa yote yaliyotokea, na yamkini kwa jambo moja au lingine wengine wamechukizwa kwa uchaguzi, pia nao tunawaombea Mungu aweze kuponya mioyo yao. Lakini ni furaha kwa Watanzania kumshukuru Mungu kwa kila jambo, maana hayo ndio mapenzi yake kwetu sisi wanadamu. Wale aliotupa kutuongoza, tunamshukuru Mungu kwa yeye ndiye aliwachagua.
Bwana Yesu apewe sifa. Basi kwa jina, kwa wale wasionifahamu, naitwa Pastor Ann, napatikana Kibaha maili moja. Kwa maswali zaidi unaweza kunitafuta kupitia 0754445915. Namshukuru Mungu kwa kulileta neno hili, naamini litakusaidia katika wadhifa na ngazi ambayo Mungu amekuweka ili uweze kutii mamlaka. Na pia tunavyoendelea kusherekea ushindi wa rais wetu, tunaungana tukimshukuru Mungu, amtie nguvu, ampe afya njema, ampe maisha marefu, azidi kuwatumikia Watanzania kwa juhudi kama ile ile aloanza nayo. Basi nakwenda kuomba kwa ajili ya wale wote waliochaguliwa kuanzia rais, mawaziri wa bunge na viongozi mbalimbali waliochaguliwa katika taifa letu, ili Mungu awape roho ya hofu na unyenyekevu katika kutumika katika wadhifa ambazo Mungu amewaweka kwa uaminifu kabisa, pasipo kuleta vita, ugomvi au kuonea watu kwa njia moja au nyingine. Tuombe. Baba Mtakatifu Mungu, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema na mwaminifu. Nakushukuru kabisa kwa niaba ya Watanzania wote kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Asante kwa upendeleo mkubwa tena kumpa rais wetu nafasi nyingine tena kuliongoza taifa letu, na asante pia kwa wabunge wote ambao Baba umekwenda kuwachagua katika ngazi mbalimbali. Baba, tunakushukuru na kulibariki jina lako hata kwa wakuu mbalimbali wa mikoa wote. Bwana, tunawaweka mikononi mwako ukaweze kuongoza, ili Bwana akaweze kutenda haki katika taifa letu pasipo kuleta vita wala uonevu katika nchi yetu. Pia tunakushukuru kwa ajili ya viongozi wetu wote wa kiroho, kuanzia manabii, wachungaji, wainjilisti, maaskofu na watumishi mbalimbali ambao wamejitoa kwa moyo wao wote kuombea taifa letu hichi kipindi cha uchaguzi na amani ikatawala. Mungu, tunakushukuru kwa ajili yao wote wote, tunaomba ulinzi wako wote tuweze kushirikiana kwa pamoja tukiliombea taifa na kuwaombea viongozi, ili katika zile ngazi ulizowaweka waweze kufanya kazi kwa uaminifu pasipo kuonea watu kwa njia moja au nyingine. Wote tunawaweka mikononi mwako Bwana, ukawajaze nguvu za Roho wako wakaweze kufanya kazi kwa juhudi, kwa utukufu wa jina lako. Ni kwa jina la Yesu Kristo Baba ninaomba na kushukuru, amen.